Karibu mpenzi msikilizaji katika sehemu ya pili ya simulizi Dhoruba Ndani ya Kasri la Mfalme. Katika sehemu ya kwanza tuliishia pale ambapo binti Sasha alikuwa ameshuka kule katika mabanda ya nguruwe, na alipofika tu alitoa lile kipande chake cha kuku ndani ya gauni lake na kumpatia kijana Roni, na baadaye wale nguruwe kule ndani wakaanza kugombana, na ili yule mzee asiweze kumwona Sasha kule ndani, Roni alimvutia Sasha ndani ya zizi hilo hilo la nguruwe. Na ndipo mzee alipoinuka na kuuliza Roni, unafanya nini humo ndani wakati wanyama wanapigana? Ilikuwa ni bara kwa sababu Sasha tayari alikuwa ndani ya zizi hilo hilo. Nini kiliendelea na nini ilikuwa hatima ya yote? Basi twende moja kwa moja ndani ya sehemu ya pili tajua. Mimi ni director wenu kutokea hapa Simulizi Mix Entertainment, na unatucheka kupitia WhatsApp nambari 0677 062 012. Mtunzi wa simulizi anaitwa Bwana Elia Ngwaeje, na unampata kupitia nambari yake ya simu 0626 363 334. Simulizi imeendelea kutoka kwa Simulizi Mix Entertainment, hivyo unaipata kupitia YouTube channel Simulizi Mix, lakini unaipata yote mpaka mwisho kabisa ndani ya SMX app. Bila kusahau kwamba kisha umesubscribe channel yetu ya Simulizi Fupi, ambako huko utakuwa unapata simulizi mwanzo mpaka mwisho kabisa. Lakini pia channel Babarao Simulizi Mix, hakikisha kwamba umegonga subscribe button, lakini pia unaendelea kulike, una comment na una share. Tunaendelea kwa pamoja katika simulizi zetu mbalimbali kutokea hapa SME, yani Simulizi Mix Entertainment. Tuende moja kwa moja ndani ya sehemu ya pili kujua nini kiliendelea. Roni, Roni, uko wapi kijana? Mzee huyo aliita wakati Roni alipokuwa amejificha kwa nia kumficha Sasha asionekane mbele ya mzee huyo isije ikawa ni kesi kubwa. Sasha alikuwa anatetemeka tu ndani ya banda hilo kubwa la nguruwe lenye nguruwe wengi sana ambao walikuwa wakija na kuwasogelea na kuwanusanusa tu. Sasha akataka kupiga kelele kutokana na uoga. Shh, usiongee chochote kile la kupiga kelele, sawa? Huyu mzee asije akakusikia. Mimi nitazunguka upande huu mwingine kwa mlango huu na kumzuga tu, alafu akija wewe toka, alafu kimbia, sawa? Roni alimpa Sasha maelekezo kwa kunong'ona. Msichana huyo akajibu kwa kutikisa kichwa tu, kisha Roni akainuka na kutoka taratibu ndani ya banda hilo kubwa, akapita katikati ya nguruwe na kutokea upande wa pili wa banda kwa mlango wa nyuma, akimwacha Sasha akiwa amechuchumaa tu kwa kizungukwa na nguruwe wakiwa wanamnusanusa, akitetemeka msichana wa watu akiwaogopa sana wanyama hao ambao kwa Romi hawakuwa wageni sana, maana amekulia kwenye maisha ya kimaskini. Roni, uko wapi wewe kijana? Mzee huyo aliendelea kuita tu akitaka kuingia ndani ya banda. Ah, mzee, nipo huku mimi, Roni alijibu sauti ikiwa imetokea upande wa nyuma kabisa mwa banda, na ndipo mzee huyo akasita kuingia bandani na kugeuza alimanusura muone msichana Sasha. Akarudi na kwenda upande wa nyuma alipomkuta kijana Roni. Wakati huo msichana mdogo Sasha akatumia mwanya huo kutoka ndani ya banda na kukimbia haraka haraka kurudi ndani ya kasri. Msichana Sasha alikimbia mbio mbio kwa kujificha kama awali, akikwepa askari wasije wakamuona, na ndipo alipokumbana uso kwa uso na kijakazi wa Malkia Zaina, yaani mamake mdogo aitwaye Eda. Unakwenda wapi mtoto mzuri? Kijakazi huyo alimuuliza akimuinamia na kumchekea chekea kule ndani. Msichana Sasha aliongea kwa ishara tu ya mkono bila kuzungumza chochote kile. Oh, umetokea wapi? Kule, alijibu kwa ishara. Oh, mbona unanuka mavimavi binti mfalme, kulikoni tena? Kijakazi huyo alimuuliza msichana huyo na kumshika akimgeuza kwa nyuma kwenye gauni lake vizuri kweli kweli la kibinti mfalme. Alikutana kinyesi cha nguruwe. Unamfanya nini binti mfalme na kwa nini unamshikashika kwa kinya hivyo? Maana aliulizwa mjakazi mkuu wa Malkia Zaina alipotazama alikutana uso kwa uso na mbaya wake Vat, kijakazi wa Malkia Shaila ambaye alikuwa amejishika kiuno akimtizama. Uhasama kati ya mke mkubwa wa mfalme Malkia Shaila na mke mwenzake Malkia Zaina haukuwa uhasama wao tu peke yao, yaani ulihamia mpaka wajakazi wao wote wakiwa hawazungumzi wala kuwa na urafiki wowote ule zaidi ya kufanyiana visa tu, yani sawa sana mabosi wao. Na ndivyo na wao vijakazi wao hao wawili wakuu walivyokuwa, yani Vati na Eda, mpaka wajakazi wengine waliokuwa chini yao. Na mkagua kagua tu kwa ruhusa ya nani mpaka umguse binti mfalme asiyekuhusu? Ana mavi ya nguruwe, unaweza kumsafisha ni yako. Mavi ya nguruwe yametoka wapi? Mimi hainihusu kama ulivyosema hapo awali. Kijakazi Eda alijibu na kuondoka zake kwa nyodo kweli kweli mbele ya kijakazi mwenzake huyo ambaye alimfuata binti mfalme Sasha na kumgeuza. Aligeuka na ni kweli alikutana na mavi ya nguruwe mgongoni nyuma kwenye gauni lake, hasa upande wa chini kwenye makalio. Mavi ya nguruwe ameyapata wapi binti mfalme huyo? Mbona balaa hili sasa? Kijakazi Vati alishangaa sana.
Upande mwingine ndani ya kasri kwenye sebule kuu ya Mfalme Mobu, wakati familia na wageni waalikwa wakiwa wanaendelea kula na kunywa vinono mezani pa mfalme, Malkia Shaila alitazama pembeni huku akigundua kuwa binti yake Sasha yupo. Josu, yuko wapi mdogo wako? Alimuuliza kijana wake huyo ambaye alikuwa busy akihangaika tu na paja la mbuzi mdomoni. Sijui, Josu alimjibu mama yake huyo ambaye aliangalia mezani pote ila hakumuona binti huyo, ikabidi ainuke kwenye kiti chake. Kuna tatizo lolote mke wangu Shaila? Mfalme Mobu aliuliza alipomuona mke wake huyo akiwa amesimama mezani. Sasha binti yako haonekani mezani. Atakuwa ameenda wapi? Sijajua, Malkia Shaila alijibu. Wakati huo wajakazi waliokuwa wakizunguka zunguka kuhakikisha kwamba vyakula na vinywaji na kila kitu kipo sawa mezani kwa mfalme, waliposikia kauli hiyo pamoja na askari wakaanza kutafuta tafuta tu kumtafuta binti mfalme huyo ambaye haikujulikana ametokaje tokaje sebuleni hapo wakati wa chakula. Na ndipo kijakazi wa Malkia Shaila Vat akaja peke yake mbio mbio mpaka kwa bosi wake huyo na kumnong'oneza sikioni. Wakaondoka haraka haraka Malkia Shaila na kijakazi wake huyo. Wakati huo mjakazi wa Malkia Zaina Eda alisogea mezani kwa bosi wake na kumpa umbea. Nini kinaendelea Eda? Aliuliza kwa kumnong'oneza sikioni. Sasha alikuwa kwenye mabanda ya nguruwe kule, yani karudi na mavi ya nguruwe kwenye gauni lake. Mchafu. Yani vituko tu leo hapa. Yani kama wageni wangechekaje leo? Na Malkia Sheila angepata aibu ya mwaka yani. Niambie Eda, nilipue bomu nini? Malkia wangu sijui, ila kwa hapa wala useme chochote kile, litakuwa ni barasi. Unamjua sana Malkia Sheila jinsi alivyo. Ungejua nisivyomuogopa hata chembe. Wewe subiri tu, hili wala hata silinyamazi. Nitalitumia tu kama fimbo ya kumchapia. Sawa mtukufu Malkia. Wewe kaendelea tu na majukumu yako ya kazi na majukumu ya kunipa taarifa kila kinachoendelea kwa Sheila. Usiache kuniambia sawa eh? Sawa mtukufu Malkia. Eda alijibu na kuondoka na kumwacha Malkia Zaina akitabasamu tu mwenyewe huku akitikisa kichwa. Malkia Sheila aliingia chumbani kwake na mjakazi wake Vati na kumkuta binti yake Sasha akiwa amekaa uchi kabisa, hana nguo. Alikuwa wapi? Sijajua ni wapi, nimemkuta na mjakazi wa Malkia Zaina kule akiwa na mavi ya nguruwe tu kwenye gauni lake. Mavi ya nguruwe tena? Katoa wapi? Inaonekana alienda kwenye banda ya nguruwe kule chini. Haiwezekani. Kwenye banda ya nguruwe binti yangu Sasha aende kufanya nini? Ndio hivyo sasa, mavi ya nguruwe kayapataje tu mtukufu Malkia kama sio huko huko alipo yule kijana Roni? Kwa hiyo binti yangu atoke huku mpaka kwenye banda ya nguruwe kwa ajili ya yule kijana tu, kwa lipi? Labda mbona hainiingia akilini? Nusa gauni lake hapo mbele kwenye mchuzi mchuzi hapo. Mjakazi Vati alimpa Malkia Shaila gauni la binti Sasha akalinusa. Ni harufu ya nyama ya kuku ye. Inaonekana kwamba alificha nyama ya kuku na kumpelekea yule mtoto mtumwa kule chini. Haiwezekani. Hizi sio akili za binti yangu Sasha. Lazima yule kijana atakuwa amemtuma tu na kuanza kumfundisha binti yangu hizi. Na leo nitamfundisha yule kijana adabu aisee. Malkia Sheila aliongea kwa hasira na kutoka chumbani kuelekea kwenye mabanda ya nguruwe huku mjakazi wake na mpambe wake wa karibu Vati akimfuata nyuma nyuma. Kijana Loni akiwa hana hili wala lile alikuwa ametulia tuli tu baada ya kula kipande cha kuku kisirisiri. Alikuwa ametulia tuli kabisa, amekaa chini na usingizi ukinamnyemelea, maana nguruwe wengi walikuwa wamelala nao wamepumzika, wakiwa wengine wamelala naye tu, na ndipo aliposhtuka kibebwa juu juu na askari wawili na kusogezwa mbele ya Malkia Shaila. Ulimleta binti yangu Sasha ukwe? Malkia alimuuliza. Hapana mtukufu Malkia, Sasha hajaja huku mbona? Roni alijibu akitikisa kichwa na kukanusha madai hayo, akiwa amenyanyuliwa juu juu tu akining'inizwa na askari hao wawili na yule mzee aliyekuwa anaendelea na shughuli zake nyuma ya mabanda ya nguruwe akaitwa kuja kujibu mashtaka hayo akiwa hajui chochote kinachoendelea. Aliinamisha uso wake mbele ya Malkia. Kijana wako uliyepewa umsimamie mpaka anaondoka hapa na kuja kumuita binti yangu Sasha na kumleta sehemu kama ichafu isiyofaa. Ulikuwa wapi usimzuie? Kijana wangu hajatoka kabisa mtukufu Malkia, nipo naye muda wote hapa namwangalia. Una hakika wewe mzee? 100% mtukufu Malkia. Hebu kagueni. Askari hao wawili waliamrishwa na Malkia Sheila wakaanza kufanya ukaguzi kwenye mabanda ya nguruwe kwa dakika kadhaa. Hakuna tulichokipata mtukufu Malkia. Walirudisha majibu. Mkagueni mtoto mwenyewe, aliwaambia askari hao ambao walianza kumpekua pekua Roni mfukoni, na ndipo kilipoanguka kipande cha mifupa ya nyama ya kuku kutoka mfukoni mwa kijana huyo mdogo aliyebaki ametoa macho, na yule mzee alibaki akiwa na shangaa.
Ndani ya sebure ya Mfalme Mobu, wageni waalikwa, yani mawaziri na wakuu wa majimbo, wanaaga kutoka kuondoka ndani ya kasri hilo, na ndipo Malkia Zeina, mke mdogo wa mfalme, aliposimama na kunyosha mkono juu kama mtu anayeapa akiomba kibali cha kuzungumza mbele ya mumewe mfalme na wageni waliokuwa mezani, ambao walikuwa wanataka kuaga waondoke kurudi kwenye makazi yao baada ya kula na kunywa mezani pa mfalme. Mfalme Mobu alinyosha fimbo yake kumwelekeza mkewe huyo akimruhusu azungumze kama ilivyo desturi. Samahani wageni waalikwa, naelewa kwamba mna haraka sana ya kuondoka ndani ya jumba hili la kifalme, lakini naomba mnipe nafasi nizungumze neno la shukrani kidogo tu kama mtojari. Malkia Zena aliongea na kumeza mate kidogo kisha akaendelea kuzungumza. Mimi kama mke mpenzi wa Mfalme Mobu na mama wa watoto wake wawili, nimefurahi sana maisha ya mume wangu na mpenzi kurudi baada ya ugonjwa mzito uliokuwa umemkabili na kukaribia kabisa kumtoa maisha yake. Na huenda sikuliweka wazi hili, ila naomba tu niseme sasa hadharani kwamba sio kwa ajili ya kutaka sifa, la hasha, ila kwa mapenzi mema tu nilionayo kwa mume wangu mfalme, mimi ndio niliyefanikisha afya ya mume wangu mfalme kurudi katika hali yake ya kawaida. Maana ni mimi ndo ambaye nilimgundua yule bibi mchawi aliyesababisha ugonjwa wa mume wangu mfalme, nikamleta ndani ya kasri la mfalme ili alipie ubaya wake na atolewe kafara kuokoa maisha ya mume wangu mfalme. Malkia Zeina aliongea na wageni wote wakaanza kumpigia makofi kumpongeza kwa jambo hilo kubwa alilotenda. Malkia Zeina akatabasamu akamtazama mjakazi wake mkuu na mpambe wake Eda aliyekuwa amesimama pembeni yake. Eda alimkonyeza bosi wake huyo ili aendelee kutiririka, maana hata mfalme mwenyewe alimpigia makofi ya pongezi. Asante sana kwa kunipongeza. Nampenda sana mume wangu mfalme na nipo tayari kufanya chochote kwa ajili ya maisha yake, na nampenda mwenzangu Sheila ambaye hapo awali hakuamini kama mpango wangu ungefanya kazi, lakini mwishowe ameshuhudia tulipookoa maisha ya mume wetu mpenzi, naye ameshangaa kweli. Yupo wapi kwani Malkia Sheila? Zaina alimuuliza mpambe wake, na yeye mwenyewe kiunafiki tu, wakiwa wamepanga makusudi kabisa ili wamwaibishe tu Malkia Sheila mbele ya wageni wenyewe akiwa yeye mwenyewe hayupo. Nadhani kwamba ameenda kumtazama binti yake kidogo amechafuka eh? Eda alimjibu bosi wake huyo. Oh, nimekumbuka. Amechafuka kama vile nguruwe kwenye gauni lake binti yangu yule mzuri mzuri, sijui hata imekuwaje akaenda kucheza kwenye mabanda ya nguruwe kule. Malkia Zeina aliongea kiutani, lakini jambo hilo liliwashtua wageni. Binti mfalme kucheza kwenye mabanda ya nguruwe mpaka kuchafuka? Ni nini hiki sasa? Ina maana binti mfalme haangaliwi na kulindwa humu ndani ya kasri kiasi cha kucheza kwenye mavi ya nguruwe? Wageni waliulizana kichini chini tu na minong'ono ikatawala mezani pa mfalme Mobu ambaye alibaki anashangaa tu akiwa kimya, anakuna kidevu chake akiwa amevaa taji yake ya kifalme kichwani, akiwatizama wageni wake walivyokuwa wananong'ona nong'ona. Basi bwana, mfalme akainuka taratibu bila kuzungumza kitu chochote kile na kuondoka mezani hapo. Wageni walimshangaa tu na Malkia Zena akainuka na kumfuata mumewe huyo nyuma nyuma. Mume wangu mfalme, kuna tatizo lolote? Alimuuliza huku akiwa anamfuata nyuma nyuma akiwa ameshikilia gauni lake refu la kimalikia lilokuwa linaburuzika chini na kichwani akiwa na taji la kimalikia. Hujaona tatizo lolote hapo mezani? Mfalme alisimama na kumuuliza mke huyo mdogo. Hapana, sijaona. Yuko wapi Shaila? Sijamuona muda mrefu, nafikiri kwamba atakuwa anashughulikia binti yake Sasha kumsafisha safisha. Mwambie namuhitaji haraka sana chumbani kwangu. Sawa mume wangu. Malkia Zeina alitikia akitikisa kichwa chake tu kwa mfalme Mobu akiingia chumbani kwake taratibu na kumwacha mke huyo akiwa anashusha pumzi ndefu ya furaha baada ya lengo lake kutimia la kumharibia mke mwenzake Shaila kwa mumewe mfalme pamoja na kwa wageni. Naona kwamba mpango wetu umefanikiwa kiasi eh? Kijakazi Eda alimwambia bosi wake Zena kwa kumnongoneza tu, na alipomkuta akiwa amesimama mbele ya mlango wa chumba cha mfalme Mobu mumewe. Hapo ndipo Shaila mpo atajifunza kuwa kupambana na mimi humu ndani ya kasri ni sawa na kupiga ukuta kwa mikono yake, yani ni kujiumiza mwenyewe. Malkia Zeina aliongea akiwa anamgeukia kijakazi wake huyo kwa kutabasamu, naye alirudisha tabasamu kwa bosi wake huyo wakiwa wanafurahia ushindi. Upande mwingine kule kwenye mabanda ya nguruwe, Malkia Sheila akiwa na kijakazi mpambe wake Vati sambamba na askari wawili walikuwa wakimtizama kijana Roni ambaye alikutwa na kipande cha mifupa ya kuku mfukoni mwake, kumaanisha kuwa amekula nyama ya kuku ndani ya kasri la mfalme, wakati ni kijana mtumwa tu aliyepewa adhabu ya kuishi maisha ya kitumwa ndani ya kasri la mfalme Mobu kwa maisha yake yote. Lakini cha ajabu alikuta na mabaki ya chakula kizuri cha mezani pa mfalme. Hii ni kumaanisha kwamba ni kweli msichana Sasha binti mfalme alikuwepo huku na ndiye aliyemletea nyama hiyo ya kuku. Yaani pamoja na kupewa adhabu ya kuwa mtumwa bado unataka kuwa na mwizi ndani ya kasri la mfalme? Askari mmoja alimuuliza Roni akimwasha konde moja mgongoni. Hapana, mimi sijaiba. Roni alijitetea na Malkia Sheila alimsogelea kijana huyo karibu kabisa na kumtizama kwa sekunde kadhaa kisha akamuwasha kofi zito la shavuni. Unajua kitendo cha kumtuma binti yangu binti mfalme kwenye wizi na kumchafua kwa mavi ya nguruwe kinastahili adhabu gani? Ni kifo. Lakini wewe sitakupa adhabu ya kifo. Ila utakaa na njaa kwa muda wa siku 7 bila kula wala kunywa chochote kile, mpumbavu wewe. Mbebeni mtupeni huko ndani ya banda. Malkia aliongea. Askari wakambeba kijana Romi kama mzigo na kumtupia ndani ya banda la nguruwe kwenye kifusi cha kinyesi cha wanyama hao. Malkia Sheila anarejea ndani ya kasri akiwa na kijakazi wake mkuu Vat na kwenye baraza kuu la kasri hilo wakati alipokuwa anapandisha kukutana na wageni wanaoondoka ndani ya kasri. Mawaziri kadhaa na wakuu wa majimbo na wake zao wakiwa wanamwaga, lakini huku akinong'ona nong'ona tu jambo ambalo hata hakulielewa. Kuna nini, mbona kama wananong'ona kuhusu mimi hawa? Alimuuliza mjakazi wake. Mimi mwenyewe sielewi. Naona tu kitu kama hicho pia. Maana mimi mwenyewe wote tulikuwa tuko kule, unakumbuka? Vati alijibu. Na wakati huo Malkia Zeina akiwa ameongozana na mke wa waziri mkuu Biliza wakiwa wanapiga stori kwa kishuka kwenye ngazi hizo ndefu za jumba hilo kubwa la kifahari kweli kweli la kifalme linalolindwa na askari kila kona. Oho, Shaila, ulikuwa wapi? Malkia Zena alijifanya kwamba kumchangamkia mwenzake kinafiki kweli kweli. Haikuhusu. Sawa, najua kwamba inahusu, lakini nina ujumbe wako pia. Mume wetu pale mfalme anakuhitaji kwa mazungumzo chumbani kwake. Pamoja na kwamba unanichukia, lakini mimi sikuchukii wala, ndio maana hata ujumbe wako pia nakupa kama ulivyo. Zena aliongea. Malkia Sheila akamkata tu jicho na kupishana naye yeye akipandisha ngazi kuelekea ndani ya kasri, na Zena akiwa na mke wa waziri mkuu akishuka kwenye ngazi waligeuka nyuma na kumtizama. Inaonekana kwamba hamuelewani na Malkia Sheila, eh? Mke wa waziri mkuu alimuuliza. Sana. Yaani tunaishi kama paka na panya hapa. Sheila anaonekana mkorofi sana, eh? Ila hanizidi mimi. Mimi ni mkorofi zaidi yake. Malkia Zena alimjibu mke wa waziri mkuu ambaye alitabasamu tu na walishikana mikono akiendelea na safari yao kuteremka tu chini ya ngazi hizo ndefu kweli kweli. Malkia Sheila aliongoza moja kwa moja mpaka chumbani kwa mumewe mfalme na kugonga mlango. Aliruhusiwa kuingia chumbani kwa neno la mumewe tuyo, akamkuta akiwa amekaa kitandani. Mume wangu, Sasha yuko wapi? Yupo chumbani kwake. Imekuwaje kwaje binti yako akanajisika kwa mavi ya nguruwe, binti mfalme, yani kuniletea aibu mbele ya wageni? Nani aliyekueleza hayo? Hupaswi kujua, ila kitendo kama hicho kisijirudie tena. Sawa mume wangu mfalme, unaweza kwenda. Lakini mume wangu mfalme, sihitaji mazungumzo zaidi, nahitaji tu kupumzika. Mfalme alimwambia mke wake huyo ambaye aligeuka na kutoka ndani ya chumba cha mume huyo mfalme. Kulikoni malkia wangu? Kijakazi wake alimuuliza bosi wake huyo alipokuwa ametoka chumbani kwa mumewe mfalme, uso akiwa amekunjamana kweli kweli. Huyu Zaina atakiona cha mtema kuni. Yaani ameuwasha moto sasa atajua namna ya kuzima. Malkia Sheila aliongea akitembea haraka haraka akionekana kwamba ana nia ya kwenda kwa Malkia Zena akakabiliana naye uso kwa uso. Malkia wangu, we subiri kidogo. Vati alimshika mkono na kumzuia kwamba asiendelee na safari. Unasemaje Vati? Unataka kumfanya nini Malkia Zena? Nitajua huko kocha kumfanya. Hebu tuliza hasira malkia wangu. Mambo haya hayahitaji haraka, inabidi uende kwa mipango, uende kwa mahesabu. Ukimfuata uso kwa uso unaonekana kwamba ndo mbaya na mkorofi, kwa hiyo inakubidi uende kwa mipango na wakati wa kuhakikisha kwamba unampiga kipigo cha kimya kimya bila kelele nyingi. Mimi nina mpango mzuri kabisa mtukufu malkia wangu. Mpango gani huo? Subiri utaona. Mjakazi Vati aliongea kitabasamu tu na kumshika mkono bosi wake huyo. Na upande mwingine kijana Romi alikuwa ametulia tu kimya akiwa amechafuka mavi ya nguruwe mwili mzima baada ya kutupwa kwenye kinyesi cha nguruwe. Wakati huo mzee alikuwa kila chakula pembeni akimwona kijana huyo akiwa ametoka ndani ya banda la nguruwe. Wakati huo kukiwa na askari mmoja ametulia amesimama nje na mkuki wake, akiwa analinda na kusimamia kwamba amri ya Malkia Shaila kuhusu kijana huyo asije kuthubutu kula chakula kwa muda wa siku 7. Kijana Romi alisogea mpaka alipokuwa mzee na kukaa pembeni yake. Samahani mzee kwa aliyotokea, Roni alimwambia mzee huyo. Usijali mwanangu, ila niambie ukweli, ni kweli kwamba ulienda kumshawishi binti mfalme Sasha aibe chakula ndani ya nyumba mfalme na kuletee? Hapana, hata sikumtuma, ila alikuja tu mwenyewe. Kweli mwanangu? Kweli kabisa mzee. Imekuwaje umekuja hapa mwanangu ndani ya kasri la mfalme na wewe ni kijana maskini? Mzee huyo alimuuliza Roni. Nilikuja na bibi. Kufanya nini huko? Bibi alikuja kwa ajili ya kumtibu mfalme. Ndio yule bibi ambaye nimesikia kuwa alikuwa ni mchawi amemroga mfalme.
Bibi yangu sio mchawi kama wanavyomzungumzia, ila ndiye aliyemponya mfalme. Kivipi? Bibi aliniambia kwamba anajua dawa ya kumponya mfalme na ndio akanileta kwenye kasri, lakini alisema kwamba atakapomponya mfalme itabidi yeye mwenyewe afe ili mfalme awe mzima. Nikamzuia bibi, lakini akakataa kwa sababu alitaka mimi niishi maisha mazuri pia, na yeye umri wake umeshaenda, uhai wake pia haukuwa na faida sana zaidi ya maisha yangu mimi na maisha ya mfalme. Mzee huyo alitikisa kichwa kisha akasogeza mdomo wake sikioni mwa kijana huyo mdogo wa miaka 8 tu aliyekuwa amepewa adhabu kubwa ya kukaa na njaa siku 7 ambayo kiukweli asingeweza, maana ingemuua watu. Nimekufichia chakula kidogo nyuma ya banda, nenda kale. Alimnongoneza sikioni mtoto huyo ili askari huyo aliyowasimamia ambaye aliwapa mgongo asisikie. Roni alitikisa kichwa na kuingia kwenye banda hilo kubwa lenye nguruwe zaidi ya 100. Akatokea upande wa pili. Ni kweli alikuta sahani ya chakula chini, lakini wakati akiwa anakifuata kwa furaha akasahau kufunga mlango wa banda nyuma yake. Nguruwe wakaja mbio mbio nyuma yake na kumpita na kukipalamia kile sahani ya chakula pale chini. Walikula na kukikanyakanyaga ovyo ovyo. Nani asiyejua nguruwe anavyokula? Pole sana Roni. Lakini ni hivi tu kwamba kijana Roni alibaki amezubaa tu akitazama chakula chake ambacho alikuwa ameachiwa na mzee huyo kikiwa kinaliwa na nguruwe hao na kukanyakanyaga ovyo ovyo. Alirejea taratibu mpaka alipokuwa ameketi yule mzee akiwa ni mnyonge sana. Vipi, umeshakula? Hapana, sijawahi. Nguruwe ameniwahi. Pole sana. Sasa itabidi tu uvumilie tu mwanangu, ila hutakaa na njaa mimi nikiwepo hapa. Yaani kama baba yako wewe utakuwa mwanangu. Kuanzia sasa hivi mimi ndo baba yako, sawa? Mzee huyo alimwambia Roni na kumpiga piga mgongoni kumfariji. Sawa baba. Roni alijibu huku machozi yakimchuruzika mashavuni akimlilia bibi yake na maisha magumu anayoyapitia akiwa na umri mdogo. Basi usiku uliingia ndani ya nchi ya Bondo, ndani ya kasri la mfalme Mobu. Pirika pirika za hapa na pale zilikuwa zinaendelea na ulinzi ulizidi kuimarishwa. Malkia Shaila alikuwa chumbani kwake akiwa anamlaza bintiye Sasha aliyekuwa ameshalala usingizi mapema tu, na ndipo mjakazi wake Vati alimgongea na kuingia ndani. Mtukufu Malkia wangu, kuna habari njema. Zipi hizo? Malkia Zaina anamwandalia mtukufu mfalme keki usiku huu sasa ile anayoipenda. Na kusikiliza malkia wangu, sema neno. Na kusikiliza wewe, unapangaje? We ngoja malkia wangu, utaona kitakachotokea kama unaniachia mimi, hakuna kitakachoharibika. Lazima Malkia Zaina alipie uovu wake kukaribisha wewe mbele ya wageni leo. Hebu fanya uonavyo, hakikisha kwamba haugunduliki, sawa? Nipo makini kwenye mipango yangu, mtukufu Malkia. Na kuamini sana Vati, hujai kabisa kuniangusha. Asante. Naendelea kuweka imani kwangu malkia wangu. Mjakazi Vati alimjibu Malkia Shaila akitikisa kichwa. Mjakazi huyo akatoka nje na kumwacha Malkia Shaila ambaye aligeuka na kumbusu binti Sasha aliyekuwa amelala kitandani kwenye paji la uso wake. Malkia wangu, subiri uone maadui zetu tunavyoaibika. Malkia huyo aliongea akiwa anamnong'oneza sikioni binti mdogo. Safari ya mjakazi Vati ilikuwa ni moja kwa moja mpaka jikoni, akachungulia na kumkuta Malkia Zaina akiwa na mjakazi wake mkuu wakiwa wako jikoni wanaandaa keki kwa ajili ya mfalme Mobu. Hii keki ya leo hakikisha kwamba inakuwa tamu kuliko kumpendeza mume wangu mfalme, kwa sababu leo ni zamu yangu ya kuingia chumbani kwa mfalme, sawa eh? Malkia Zaina alimwambia kijakazi wake Aida wakati akiwa yuko jikoni bila kujali kuwa nyuma yao kulikuwa na kijakazi Vati wa Malkia Shaila anawachungulia na kufuatilia nyendo zao. Usihofu malkia wangu, yaani maelekezo yako, hizi keki lazima ziwe tamu sana. Yaani mtukufu mfalme lazima leo tu aenjoy na hakikisha kwamba unampa penzi motomoto mpaka msahau yule mwanamke na uongeze mtoto mwingine. Basi malkia wangu, si unajua kwamba Malkia Shaila uzazi ndo umeshakata tena, yaani pale hawezi kabisa kuzaa. Weza hawa watoto wengine watatu mpaka wanne hivi, hata watano tu huko utakuja kunishukuru nakwambia. Eda, una mambo wewe. Hebu malizia malizia basi hapo, mimi natoka kidogo, ngoje nikaangalia watoto wangu walale. Sawa malkia wangu. Kijakazi Eda alijibu. Wakati huo Malkia Zaina akitoka jikoni taratibu, alimpita mjakazi Vati wa Malkia Shaila bila kumuona akiwa amejibanza kwenye kona. Sasa hapa ndo pazuri, yani kuingia kwa huyu mwanamke aliyebaki kabla sijakutwa hapa eh. Mjakazi Vati aliongea akiwa na kijikaratasi kilichokuwa na pilipili kali na chumvi nyingi kweli kweli, vilivyokuwa vimesagwa kwa pamoja, huku akiwa anamchungulia mjakazi Eda aliyekuwa jikoni akiendelea kusimamia keki ya Malkia Zaina.
Wakati huo huo, mwana mfalme Joshua alikuwa ametoka chumbani kwake na kupita akimkuta kijakazi Vati wa mamake ikiwa amejibanza ukutani. Mama yuko wapi? Alimuuliza mjakazi Vati, akamwahi kijana huyo na kumvuta pembeni kidogo mjakazi Eda wa Malkia Zena aliyebaki jikoni asije kasikia mazungumzo yao. Shh, mama yupo kule chumbani kwa Sasha. Mdogo wako kule sasa nikupe kazi mwanangu, utanisaidia eh? Mimi mama yako mdogo. Kazi gani? Sikia mwanangu. Nenda na hizi hapa pale karibu kabisa na jikoni. Kajifanya kwamba unaumwa chochote tumbo au hata kichwa hivi. Ili yule mjakazi wa mama yako mdogo yule Zena atoke aje kukuangalia. Mimi kuna kazi hapa nataka nifanye jikoni mle, sawa? Sawa. Mwanamfalme Josu aliitikia na kutoka kwenda kufanya alichoambiwa na mjakazi huyo mama yake ambaye pia alikuwa ni yaya wake aliyemlea tangu alipokuwa mtoto mchanga, akimuita mama mdogo. Josu alijifanya anaumwa, alilalamika pale nje jikoni. Mwanadada Eda akatoka jikoni na kuja kumtazama kijana huyo, maana hakukuwa na mtu wakati huo. Vati kwa kujibanza akapita na kuingia jikoni kimachale, kisha akatoa mchanganyiko wake wa chumvi na pilipili kali kweli kweli ya unga, akaweka ndani ya mapishi hayo ya Malkia Zeina na kijakazi wake Zeda. Lazima safari Zena atajifunza adabu kwa mwanamke aliyemkuta ndani ya kasri lile. Malkia ni mmoja tu hapa, Shaila, aliongea kijakazi wake akitabasamu na kutoka ndani ya chumba hicho cha jikoni. Basi usiku mzito uliingia na chumbani kwa mfalme aliingia mwanamama Zeina, Malkia, taratibu kabisa kwa mahaba mazito, akiwa amejipamba kwa urembo wa kila aina na manukato ya kutosha, akiwa na sahani yake ya keki tamu kweli kweli na kashata alizokuwa ameandaa kwa ajili ya mumewe huyo mfalme. Akiwa amefunika vizuri mumewe asigundue alicholetewa kwanza, akasogea na kukaa kando yake taratibu kabisa, akiwa amevalia gauni moja fupi lenye mvuto wa kimapenzi likiacha maungo yake nje kama mapaja na mabega wazi kabisa, na usimaniti yake nayo yalikuwa wazi yote ili kumvutia tu huyo mfalme. Nimekuja kuvaa ninachokihitaji mume wangu mpenzi. Karibu sana mke wangu. Mfalme Mobu alimjibu mkewe huyo akimshika mkono na kumpakata mapajani mwake. Kabla ya yote, kwanza funika macho yako nikulishe chakula kitamu sana mume wangu mpenzi. Sawa mke wangu. Nafumba haya, nasubiri chakula kitamu kabisa ulichoniandalia usiku wa leo. Mfalme akafumba macho yake na kuachama mdomo wake kimahaba kweli kweli. Mkewe huyo alichukua kashata moja kubwa na kumlisha taratibu. Haya, tafuna mume wangu. Malkia Zeina alimwambia mfalme, akaanza kutafuna taratibu kimahaba. Tamu sana mke wangu. Halafu mbona? Ndipo aliposhindwa kumaliza sentensi yake na akafumbua macho yake na kuyatoa kama mjusi aliyebanwa na mlango. Sema kimeumana. Basi huo ni mwisho wa sehemu ya pili ya simulizi yetu nzuri, Dhoruba Ndani ya Kasri la Mfalme. Hakikisha umesubscribe YouTube channel yetu ya Simulizi Mix, lakini pia channel yetu mpya iitwayo Simulizi Fupi. Lengo ni burudani tu, lakini na elimu kupitia simulizi nzuri kwelikweli kutokea hapa Simulizi Mix Entertainment. Kumbuka pia bwana, ndani ya SMix app Android application simulizi unaipata mpaka mwisho kabisa. Umeona bana? Hivyo hakikisha pia una Android application ya SMix app kwenye simu yako kuendelea kupata burudani bomba bila kusubiri kutokea hapa Simulizi Mix Entertainment. Mimi na wewe tukutane katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya tatu ya simulizi Dhoruba Ndani ya Kasri la Mfalme.